Familia ya Laban Mwangi, kijana wa miaka 23 aliyeuawa kwa risasi wakati wa maandamano ya Saba Saba, sasa inaweza kupumzika baada ya ripoti ya upasuaji kuthibitisha kuwa alifariki kutokana na risasi iliyopenya kwenye ubongo. Mwakilishi wa LSK Munene Warutere amesema kwamba chama hicho kitaendelea kusimama na familia za waathiriwa hadi haki itendeke. Mazishi yanatarajiwa kufanyika Ijumaa huku uchunguzi wa IPOA ukiendelea.
Laban Mwangi alikufa as a result ya gunshot wound. Kwa hivyo hiyo imekonfirmiwa na madaktari. Na leo pia tulihakikisha kwamba hata IPOA walikuwa hapa, representatives kutoka DCI na daktari wa familia na watu wa IMLU walikuwa hapa. Kwa hivyo process imefanyika vile inafaa na the cause of death ndio hiyo imepatikana, a single gunshot wound to the head.
Na mamlaka